Bana, tupo na Captain Kenny Ally Mwambungu, miongoni mwa wachezaji waandamizi unaweza kusema kwenye ligi kuu Tanzania bara. Anakipiga kunako KMC hivi sasa, lakini pia ukizungumza michezo miwili ambayo wanahitaji kuicheza mbeleni ni dhidi ya Namungo, lakini pia dhidi ya Simba Sports Club. Tupate mbili tatu kutoka kwake. Captain, tuko poa?
Fresh kabisa.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda.
Hivyo hivyo Mungu ana bless.
Siri ni nini ku maintain kwenye game kwenye huu muda wote ambao umekuwa na kiwango kizuri zaidi kwenye timu ambazo kimsingi bado zinakuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi kuu?
Mimi nafikiri ni kujitambua na kufanya bidii katika kazi yangu, kikubwa na nidhamu. Ndio vitu vikubwa hivyo ambavyo nime maintain na ndio maana mpaka leo naonekana bado nipo naendelea kudumu.
Sawa sawa. Mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Namungo kesho, mchezo ambao kimsingi utakwenda kuamua nafasi yenu pale kwenye ligi kuu. Mnapushi vipi ama mnaporomoka vipi? Unautazama kwa namna gani kama kapteni na kwa niaba ya wachezaji, maandalizi yenu baada ya session ya mwisho hapa ya mazoezi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri. Ni mchezo wa muhimu kwetu, ni mchezo ambao tunahitaji sana kupata matokeo. Nafikiri sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri, na nafikiri kocha pamoja na benchi lake la ufundi wametupa maelekezo ya kutosha ndani ya uwanja wa mazoezi. Nafikiri kilichobaki ni sisi kupambana na kuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho.
Kipi mnajivunia kuicheza michezo yenu nyumbani kwenye uwanja ambao mnakuwa na support kubwa kwa mashabiki kutokea maeneo ya Kinondoni, na inaweza kwenda kuwa na faida gani kwenye michezo kama hii?
Mimi nafikiri ni kitu cha muhimu kuwa na mashabiki kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Nafikiri inatupa motisha sisi kupushi na kufanya vizuri, kuhakikisha kila mchezo ambao tunacheza nyumbani tunapata alama tatu.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa namna ambavyo mmeanza ligi mpaka hivi sasa, mnajiona mpo kwenye njia salama ambayo mlikuwa mnatamani kuona mkiishi nayo mpaka mwisho wa msimu?
Kwanza nafikiri bado hatupo kwenye njia salama na hatupo kwenye malengo ya timu. Nafikiri malengo yetu tulikuwa tumejiandaa kufanya vizuri kila mchezo ambao upo mbele yetu, lakini nafikiri tumecheza michezo 9. Nafikiri malengo yetu ya kupata alama zile ambazo tunazihitaji bado hayajatimia, lakini nafikiri bado ligi haija nani, bado tumecheza michezo michache, tuna michezo mingi mbele. Naamini tutapambana na tutafanya vizuri.
Pale mnapoona katika michezo miwili inayokuja, mmojawapo mnakwenda kucheza na hizi moja kati ya timu kubwa sana, kama sio Simba Yanga, kama ilivyo kwenu sasa hivi. Baada ya Namungo mnakwenda kucheza na Simba. Pengine maandalizi kwenye hii michezo miwili mnavyoendea, kuna ile pressure ambayo inaongezeka kwamba baada ya Namungo kuna Simba anafuata.
Kwanza kikubwa nafikiri tunaangalia mchezo ambao uko mbele yetu. Nafikiri tukishamaliza mchezo ambao uko mbele yetu, nafikiri ndo tutaanza kuangalia huo mchezo unaofuata. Lakini kikubwa tunaangalia huo mchezo ambao uko mbele yetu, tunawezaje kupata alama tatu.